Kwani sisi wa Kenya, mostly Turkana people are crying, watu wanalia kabisa. Like now, people are crying na si mzuri ubebe machozi ya watu.
Situation of the country by now. Our brothers from Baringo and Northeastern are facing a lot of crisis. To ask you to advise your deputy Riggy G.
By name Samodongo Edwin. Yeah, I've been staying in Nakuru for quite some time. My problem to the government as just specifically referring to the president. The president should consider us like the university students. Mr. President himself studied using the money that he got from help. We are sure, even like we can trace the record to show that he applied for help and got it. Why, like, even us, the students of university, we still need the money. So, Mr. President, look on that. Another issue, Mr. President, although I did not vote for you and like I was expecting the worst for the country, yeah, because I knew it. By the time you elected, you selected Gachagua to be your deputy, I knew that things won't go quite as expected, simply because like Gachagua, his policy is not that good enough, and like the person you left out you should have elected to the post should be Kindiki. At least that man has got some brains and can work out to help the country. So that to that, Mr. President, the current economy, the current situation of the economy is very deteriorating, and several, like even I'm wondering, I'm a student, but I feel it like, why should people suffer like this and yet we have a country? You can't, there is no reason you can tell us the country is broke. We know that. Like, we know the country generates incomes per day, and that's when we talk of per day, we talk of billions. So I know there is something you can do to help the situation and help people of your country at large.
Naitwa Rael Otu from Turkana County. Then I'm a medical student. Ninaongea kuhusu peace. Like ninaongea kuhusu about my people, Turkana people. Like hatuna amani kabisa. Ningependa Mr. President aangalie maneno kabisa. As in like hatuwezi tuka travel kwa amani. We are being attacked. Barabara si nzuri. Like now most of our students wako tu nyumbani. They have deferred nini, wamedefer shule cause ya peace. Ile time maybe tuna travel, tunatakiwa na Mapokot, tunaomba tu amani. Hata huwa tunajiuliza, kwani sisi wa Kenya, mostly Turkana people are crying, watu wanalia kabisa. So tunataka tu peace, alafu barabara kukuwe mzuri, kukuwe na security. Like juzi nini, kuna watu waliuliwa, walishutiwa, Turkana people walishutiwa na wako sasa hospitali wanaendelea na matibabu. So Mr. President alikuwa anasema that ata improve peace in our country, but hatuoni, mostly kwa hao watu wako affected sana. So tunaomba tu peace na ni hayo tu. Like now people are crying na si mzuri ubebe machozi ya watu. It is either to change, either you take on action on that, take action on that. Uchumi imepanda, like chakula, sahi chakula hata huwezi peleka hata like thao 1000 unapata 1000 nanunua vitu karibu mbili, si unaona ina 1000 shillings, hiyo ni note inanunua kama vitu mbili, na hiyo haiwezi tupeleka mahali.
1000 finish.
Most of the people tunalala hivyo, wengine hata tuna yani hii ugonjwa inakuja kuja ni because of food, lack of food. Yani tuko na chakula tu, chakula iko ukosefu ya chakula. Tunaomba warudishe, watafute njia wazushe hizo nini bei za chakula ishuke chini, at least tukule na tukue na afya.
Vyakula.
Najua afya za wengi tuna
Hatuna afya because lack of chakula.
okay, hakuna afya, magonjwa.
Ndio hiyo.
Sasa tunaomba tu bei ya chakula ishukishwe chini, ndio pia si naye tuweze kufanya nini, kukua kiafya. Ni hayo tu, na maji pia, maji imekuwa shida.
Yeah. Na viongozi waende kwa dialogue, peace ikiwe.
Peace ikue kwanza, nasisitiza peace, peace haki for Turkana people. Hatu travel sahi, Tunaweza kaa Nakuru for the whole year, hata hatuwezi enda tukaona na familia zetu.
Kofia natembea na fia na
Si tuko yani, if just kama sasa umeamua kutravel, kuna tu hiyo uoga, you are traveling with fear, even you are not comfortable with that travel. Yani na hiyo safari ni kaa utafika mahali unaenda and you are not sure, ni Mungu tu ndo akufikishe because of fear. Tunaomba serikali iangalie hiyo.
Kwa majina naitwa Job Odhiambo, niko na maoni machache kwa preso wetu. At first, I would like to ask you to advise your deputy Riggy G. He's misleading some of the people. As in the other time he said that the government will deliver according to how you invest. I think the government should be inclusive to engage the whole country in their administration. But my fellow Riggy G used a very, very relevant word to the country. Then the situation of the country by now, our brothers from Baringo and Northeastern are facing a lot of crisis, as in they lose their cattle, people are being killed, and we have the government. I would like to urge the government to take action on how they can enjoy the peace in their government. Finally, I will speak on the situation of the country, regardless the position. It is good, Mr. President, you should come down and include the position in the leadership. We have a lot of crises, as in when people go to the demonstrations in the streets, we do lose a lot of our wealth. We won't go anywhere if we are losing everything every now and then. The thing you should do is to engage the opposition leader so that you can come up with the amicable solution so that the country should move forward. Otherwise, thank you. Mr. President, take it off my advice.
Kwa majina ni Pius Intelligence. Kenye tuna expect next week unga irudi chini, mafuta pia irudishwe chini, alafu mambo ya stima pia waangalie, because sahii ukinunua stima ya 50 bob inaisha for one day. Sasa ndio tulikuwa tunasema hizo vitu kama hizo irudishwe chini, na hizo ndio uchumi. Alafu vyakula, bei ya vyakula pia irudishwe chini, alafu viongozi waongee, tukuwe na peace. Tunataka after Ramadan Kenya ikiwe na peace. Tulia, tulia, tulia.
Tulia bwana, hapa ni
Kenya ikiwe na peace, shughuli anze kama kawaida, waongee bila kurusana maneno.
Ray Kiplagat. Wakati huu wa uchumi, wakati baadhi wanasema uchumi itakuwa na bei kali, wanasema wakati William Ruto amesema next week tutakuwa na Hello. Sawa. William Ruto amesema next week tutakuwa na unga itakuwa bei chini. Tunaomba baadhi kama itawezekana tutakubali. Tunaomba baadhi kama itawezekana itakuwa vizuri.